Na wacha nikwambie mpendwa, wewe Mungu ambaye amekuweka hai, una kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya siku aliyokupa ya leo. Maana jana ulipita vizuri, leo tena siku imekuja, umeingia nayo, na kesho Mungu akikujalia utakuwa. Kwa hiyo una kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya yote amekufanyia. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Filipi 4 mstari wa 6, mimi wanarudia mara kwa mara, usije ukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo omba, sali na mshukuru Mungu. Give thanks to God every time and every day. Kila siku mpendwa, mshukuru Mungu. Kwa hivyo na mimi sina budi kuanza mkutano huu kwa maombi, tukishukuru pamoja, ili tuanze vizuri na Mungu na tuendelee vizuri na Mungu na tumalizie jioni kabisa vizuri na Mungu. Maana kazi ambayo Mungu hajaianzisha haiwezi kufaulu, lakini kazi ambayo Mungu anaianzisha yeye ndiye huwa anakamilisha. Kwa hiyo mpendwa, mahali popote ulipo, inamisha uso wako, tumshukuru Mungu ili tuanze ibada yetu mpendwa, na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo wacha tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu Bwana uliotuandalia. Nakushukuru kwa ajili leo mchana mzima Bwana tumeshinda salama na ukatuleta hapa ili tupate kusikia neno lako. Bwana, tunasema ni asante, tukijua ya kwamba hatuja kuwa vile tulivyo kwa sababu ya nguvu zetu, bali tumekuwa vile tulivyo kwa sababu ya neema yako Bwana Yesu. Bwana, tunakushukuru tena tunaliinua jina lako, maana hakuna mwingine angeweza kutuweka kuwa hai isipokuwa ni wewe peke yako Yesu. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Huu mkutano na ukabidhi mikononi mwako jioni hii njema, ili Bwana uguze kila chombo kinachotumika Bwana, ili Bwana kiweze kutumika vizuri. Tena Bwana Yesu, wote watakaokuja ili wapate kulisikia neno lako, na wale wote waliopo Bwana, wote na wakabidhi mikononi mwako, ili Bwana ukapate kuwafungua masikio yao, ili wakapate kusikia kutoka kwako. Tena Bwana ukawape moyo ufahamu, ili wapate kuelewa na chochote utakachowafundisha Bwana Yesu, ili wasije wakatoka hapa jinsi walivyokuja, bali watoke hapa wakiwa na kitu cha kuwasaidia katika maisha yao ya Ukristo. Bwana Yesu, tunajiweka mikononi mwako mara nyingine tena, ili Bwana utushushie utukufu wako Bwana, ili tukapate kupokea kutoka kwako Bwana. Kuwa mgeni wetu wa heshima, ili Bwana Yesu tupate neno lako. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, anza pamoja nasi na umalizie pamoja nasi Bwana, utulinde salama na pepo yoyote ya kuvuruga injili Bwana tunaikemea ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, shuka mwenyewe Bwana Yesu, tamalaki kwenye kiwanja hichi, kwenye maeneo yote Bwana, mawazo na fikra za watu watakao kuwa Bwana na zikabidhi mikononi mwako, ili zipate kutii sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, tunapoanza Bwana, nipe nguvu ya kunena mbele yako Bwana. Guza ulimi wangu Bwana, ili nipate kunena kwa ufasaha zaidi Bwana, ili Bwana Yesu neno lako likapata kuwafikia watu wako. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Haleluya. Unaona mwaka umekaribia. Tunasemaga kwa Kiswahili umefikia ukingoni. Yaani uko karibu kumalizika kabisa, tuvuke mwaka nyingine. Na hii mwaka yote Mungu amekulinda mpendwa. Watu wengi huwa na malalamishi mengi. Wanasema hii mwaka sijaona kitu nimefanya. Watu wengi wanalalamika kweli na mambo mengi. Lakini wacha nikwambie mpendwa, kama wewe uko hapa na wewe unajua hakuna kitu umefanyiwa na Mungu, Mungu amekuweka mwaka mzima, wewe unaangalia vitu vya dunia, lakini uangalie mambo mengine, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya tuishi. Kwa hivyo kitu cha kwanza, hata kabla mwaka haujavuka ukaingia mwingine, shukuru Mungu kwanza kwa ule uhai ambayo Mungu amekupa, ile maisha ambayo Mungu amekupa na mambo amekufanyia mengi. Kwanza umshukuru, kwa sababu ni mengi sana ambayo Mungu amekufanyia mpendwa. Hauwezi ukasema ati hakuna kitu ambacho Mungu amekufanyia na uko hai. Hapana, ni mambo mengi sana ambayo Mungu amekufanyia, unapaswa kushukuru na Mungu atakubariki sana na atakutendea mema. Kwa hiyo mahali popote ulipo, hilo likumbuke sana katika maisha yako, kumshukuru Mungu. Ndio, umshukuru Mungu mpendwa, na umwambie Mungu asante kwa sababu ya yote aliyokufanyia. Ndio hata ukivuka mwaka mwingine mpendwa, maisha yako itapata kuwa mazuri. Maana ukikosa kujua mahali ulikotoka, hata hutaweza kuelewa mahali unakoenda. Maana mahali ulikotoka, angalia ni nani aliyekutoa. Hapo ndipo utajua mahali unakoelekea, nani atakaye kupeleka huko. Maana watu wengi wana matarajio mengi kweli. Wanasema ABCD nitafanya 1 2 3. Lakini yale uliyoyafanya na ushukuru, Mungu atawezaje kukuvusha salama tena ukafanya mengine, na hata yale aliyokusaidia haujamkumbuka? Ndio maana Biblia inasema, sikiliza vizuri mpendwa, Biblia inasema ya kwamba katika kila jambo tunalolifanya tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu katika kila jambo ili maisha yetu ipate kuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nataka tuingie kwenye Injili mpendwa, maana kuna neno ambalo Mungu amenisaidia ili tupate kusikia pamoja hili neno, na ninaamini Mungu atakubariki sana mpendwa. Liko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Wacha nikusomee mpendwa. 4:12. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12, 4 mstari 12. Sikiliza. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya jua, chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Biblia inasema wazi mpendwa, inasema ya kwamba hakuna wokovu katika mwingine. Nataka tuliangalie kwa kina mpendwa. Hakuna mtu ambaye hataki kuokolewa katika maisha haya. Hakuna mtu ambaye akiwa katika shida hataki kutolewa kwenye zile shida. Hakuna mtu aliye mgonjwa ambaye hataki kutolewa kwenye ugonjwa wake, ama aponywe, ajisikie ako salama katika maisha yake. Kila mtu anataka aokolewe katika hali aliyo nayo. Ndio maana mwaka ukifikia mwisho, ukivuka mwaka wa pili, huwa tunasema hivi: Mungu utukumbuke hii mwaka inayokuja, kwa sababu hii imepita. Nilitamani sana kufanya ABCD lakini sikufanya. Wacha nikwambie mpendwa, maisha ya mwanadamu yameshikwa na panda shuka nyingi. Kuna challenges.
katika maisha ya mwanadamu. Na hata ukiishi katika dunia hii, hakuna wakati utakapofanya yote uliotarajia kufanya. Watu wengi kwenye Kiswahili huwa wanasema tunasukuma gurudumu la maisha. Hakuna wakati unakuwa unafikisha mwisho.
We, mimi nataka kuongea.
Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, maisha ya mwanadamu yanapanda shuka nyingi. Na wakati tulipo katika dunia, wacha nikwambie mpendwa, maisha ya mwanadamu yasipochungwa vizuri yanaweza akakupeleka mahali pabaya. Wacha nikwambie mpendwa, ndio maana Biblia inasema Mungu alipoangalia vile katika mwanadamu, aliona mwanadamu anahitaji mkono wa kumsaidia katika maisha yake. Na ndio maana mara nyingi huwa tunaomba tunasema, Bwana nishike mkono, maana mimi siwezi. Kwa nini umwambie Mungu nishike mkono? Kwa sababu peke yako huwezi. Na ndio maana nimekuletea habari njema mpendwa, ili upate kujua ya kwamba Mungu anapaswa kukushika mkono, ili naye Mungu akapata kukuinua katika kila njia. Na ndio maana katika dunia hii, katika matembezi yetu ya hapa duniani, lazima uchunge katika mambo mengi. Hii dunia jinsi Mungu alivyoiumba, aliumba ikiwa haina kasoro yoyote. Na ukisoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipoangalia uumbaji wake, aliona kila kitu kiko sawa, akafurahia. Akaumba mwanadamu, akamwangalia, akamfurahia mwanadamu. Kila kitu kilikuwa kizuri. Hakuna kitu ambacho Mungu alikiumba kilikuwa kibaya. Lakini baadaye yalikuja akatokea mengine mpendwa. Biblia inasema ya kwamba Shetani alikuwepo wakati ule Mungu alikuwa anaumba dunia na alikuwa anamuumba mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba wakati huo, wacha nikuambie mpendwa, Biblia inasema Shetani alipomwangalia Mungu na jinsi alivyomuumba mwanadamu, akamuonea wivu mwanadamu. Akasema huyu ameumbwa juzi na ameubiwa maisha ya milele, hakuna kifo. Mbona aishi milele? Akaona wivu. Biblia inasema wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuweka kwenye bustani ya Eden, mahali alipomwandalia matunda awe anakula usiku na mchana, ili maisha yapate kuendelea vizuri. Alimpa na mito ya maji ili apate maji ya kutosha. Alimpa na kila kitu, na yeye hakuwa anakula kwa jasho, hapana. Biblia inasema mwanadamu wa kwanza hakuwa anakula kwa jasho. Mungu alimwandalia kila kitu, alikuwa anaamka, kula, kunywa na kutunza ile shamba ama bustani. Lakini katikati ya shamba Mungu aliweka miti miwili ya matunda. Mti wa kwanza aliweka pale ili upate kusaidia mwanadamu. Akamwambia matunda yake, huu ni mti wa uzima, matunda yake huwa unakula kila siku ili usije ukafa hata siku moja. Kitu cha pili, akaweka mti mwingine pale katikati ya bustani ya Eden. Akamwambia Hii matunda ya huu mti usije ukala, maana wakati utakapokula matunda ya hii mti utakufa. Biblia inasema shetani akaja akamdanganya Hawa, akala matunda waliokatazwa na Mungu. Alafu baadaye akampa mumewe akala, wakamkosea Mungu. Biblia inasema kifo kikaingia katika dunia. Kitu cha pili, ule uumbaji wa Mungu ambao Mungu alikuwa ameumba kila kitu kikiwa sawa, Biblia inasema ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya mwanadamu. Hii ardhi iliumbwa ikiwa nzuri, Mungu akaiangalia akaona iko sawa na akaifurahia. Lakini wakati mwanadamu alipomkosea Mungu, hii ardhi ikalaaniwa. Mwanadamu hakulaaniwa, ardhi ndiyo ililaaniwa kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu hakulaaniwa, ardhi ndiyo ililaaniwa kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu ardhi Mungu aliijenga ama alitengeneza kwa ajili ya mwanadamu. Mungu akamwambia mwanadamu, kwa sababu umenikosea, utakuwa ukilima ardhi, unapanda mbegu nyingi, lakini badala ya kuvuna mbegu nyingi utakuwa ukivuna kidogo. Kwa nini umenikosea mimi? Maana nimeilaani ardhi kwa ajili yako. Akamwambia kutatokea miiba na michongoma itakuchoma wakati unapotafuta. Ndio huu uchungu wa maisha tunaoupitia katika maisha haya mpendwa. Maana mwanadamu analia usiku na mchana kwa sababu ya changamoto za maisha. Mwangalie mtoto wakati anapozaliwa, sauti ya kwanza anayotoa ni kilio, analia. Kwa nini analia? Mungu ndiye anayejua kwa nini. Wacha nikwambie mpendwa, maisha ya mwanadamu imekumbwa na changamoto nyingi mno. Na wakati mwanadamu alipomkosea Mungu, Mungu akamwambia mwanamke, utazaa kwa shida. Akamwongezea shida ama uchungu wa kuzaa. Ndio maana wanawake wanazaa kwa uchungu. Zamani haikuwa vile, hapana. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, hicho ni kitu kilikuja baada ya mwanadamu kumkosea Mungu. Kitu cha pili, Mungu akamwambia mwanamke, kwa sababu umedanganywa na shetani na ukakubali kula matunda niliyokukataza usile, kwa sababu hiyo wewe siku zote tamaa yako yote itakuwa kwa mwanaume, na huyo mwanaume atakutawala. Ndio maana mwanamke leo anatawaliwa na mwanaume. Kwa sababu nini? Alimkosea Mungu. Biblia inasema ya kwamba, ukisoma Biblia vizuri mpendwa, maisha ilikuja ikageuka wakati mwanadamu alipodanganywa na mwovu shetani. Na ndio maana mpaka leo watu wanateseka mpendwa. Unauliza watu wanalia nini? Lakini angalia dunia vile vilio vimejaa katika dunia nzima. Unaweza ukafikiri ni hapa Kenya peke yake. Hapana, dunia nzima. Angalia kwenye TV utaona watu wengi wanaumia mno katika dunia nzima. Hii mauaji unaiona hapa Kenya, hata ng'ambo zipo. Watu wanamalizana kama kitu nyingine mpendwa. Kwa sababu nini? Amani haipo katika dunia. Shetani amefanya amani isiwe.
Ndio maana Mungu kwa upendo wake kwa mwanadamu, maana yeye ndiye aliyemuumba na aliona yale yaliyomkumba mwanadamu, akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima, amuokoe katika shida za dunia. Mungu alimjali sana mwanadamu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Maana hizi shida unazozipitia mpendwa, pesa unayopata kwenye biashara haiwezi kukutoa kwenye hiyo matatizo. Wacha nikwambie ukweli, unaweza ukaamka mapema ukaenda kutafuta mapeni pesa, lakini haiwezi kukutoa kwenye hiyo shida inayokusumbua mpendwa. Angalia yale magonjwa yaliyo katika dunia. Hii magonjwa yote mengi ambayo iko duniani ambayo haina tiba. Watu wanatafuta pesa kweli, madaktari wapo wamesoma kweli, lakini ukimpelekea ugonjwa huo anakuambia huu hauna dawa. Unamuuliza sasa tufanyeje? Anakuambia nitakupa dawa ya kukushikilia angalau ukaakae kidogo, ndio baadaye utuondolee uondoke. Kuna dawa ya kuponya maumivu. Imeshampata mwanadamu na mwanadamu anateseka mno, kuanzia kwa madaktari wale wasomi mpaka kwa mtu aliye chini sana mpendwa, ambaye hata hajaingia shule. Matatizo haitoki, haikomi, yapo kila siku mpendwa. Hii shida unayoona katika dunia, pesa unayotafuta kila siku haiwezi kukusaidia. Pesa utanunulia gari, utatembea nayo sawa, lakini haitakuondolea kansa inayokusumbua. Pesa utaipata, utajenga nyumba nzuri, lakini hiyo pesa haitaokoa ndoa yako kuvunjika. Utakuwa na mke mzuri na mrembo, utamweka ndani ya nyumba, lakini nyumba itavurugika. Umejenga nzuri, lakini mke na mume wanavurugana ndani ya nyumba, wanaachana. Hiyo pesa na nyumba nzuri haiwezi kuokoa ndoa ya mtu. Kama pesa ingekuwa inaokoa ndoa, matajiri wangekuwa na ndoa nzuri. Matatizo ya mwanadamu na maumivu ya mwanadamu, pesa haiwezi kuondoa na mali ya dunia. Na ndio maana leo nimekuletea habari njema nikikwambia ya kwamba hakuna wokovu kwa mwingine, hakuna anayeweza kuokoa ndoa yako isipokuwa Bwana Yesu. Hakuna mwingine anaweza kaondoa kansa ikiwa kwenye mwili wako, ni Bwana Yesu peke yake aliye Mungu wa kweli anaweza akaondoa hayo magonjwa. Haleluya! Ndio maana nimekuletea habari njema mpendwa, jioni hii njema, ili upate kujua ya kwamba maumivu ya mwanadamu aliye na uwezo wa kuiondoa ni Yesu mwana wa Mungu aliye Mungu wa kweli. Kuna mwingine mpendwa? Na laiti ungejua nguvu zake mpendwa, ungekaa ndani yake. Maana hii dunia, wacha nikwambie mpendwa, watu wasipomjua mwokozi wao wataangamia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hakuna wokovu kwa mwingine. Kuna mwingine aliyetolewa ili apate kumwokoa mwanadamu na maumivu yake isipokuwa tu Bwana Yesu na jina lake Yesu. Ukimpata leo, maumivu ya dunia yanakuondokea mpendwa. Unaweza ukaitazama serikali ukasema hii serikali haitusaidii, na ukasema itatusaidia vipi? Wacha nikuambie, maumivu ulio nayo serikali haina uwezo wa kuondoa. Mimi sijaona mtu Asubuhi akiamka anapiga magoti, anaomba serikali imsaidie. Sijaona. Sisi sote tunapiga magoti asubuhi, tunamuomba Mungu wa mbinguni atujalie chakula, sio serikali. Serikali haiwezi kukupa chakula. Kuna mwanadamu aliye na uwezo wa kukulisha wewe. Mungu mwenyewe ndiye aliye na uwezo wa kusimamisha maisha yako. Kwa hivyo badala ya kuangalia serikali na wale viongozi wako kwenye serikalini, mtazame Mungu aliye na uwezo wa kukusaidia. Unajua watu wengi wamepotea mpendwa. Hata kuna wengine wanalaumu wazazi wao, wanasema kama mzazi wangu angenifikiria mimi, angeniwekea maisha mazuri, ndio nikikaa nikiwa mkubwa sitateseka. Kuna watu wanalaumu wazazi wao. Wacha nikwambie mpendwa, hakuna mtoto aliye na haki ya kulaumu mzazi wake. Maana mtoto Mungu ndiye anayemlea, sio mzazi. Hakuna mahali mzazi amezuilia ufanikiwe. Ni wengi walio yatima ambao hawana wazazi, lakini bado Mungu amewajalia mno. Maana tunaye Baba mmoja mbinguni anayewatendea wote kwa wema. Wacha nikwambie mpendwa, usije ukalaumu wazazi wako. Wazazi wako hawajazuia mafanikio yako. Mungu ndiye anayeleta mafanikio kwa kila mwanadamu anayemwomba Mungu. Ukimwomba Mungu atakupa na atakujalia kila kitu unachoomba. Usije ukaweka akili yako kwa mwanadamu. Biblia inasema usije ukaitegemea akili yako. Kwa Kiingereza hicho kitabu kinasema don't rely on your own thinking. Usitegemee akili yako mpendwa, maana akili yako haiwezi kukupeleka mbali, lakini Mungu ana uwezo wa kukupeleka mbali mpendwa. Sikiliza na usikilize vizuri mpendwa, tega sikio lako mpendwa. Hapa Mungu akuvushe ili upate maisha mema. Hii dunia inapanda shuka nyingi. Wacha kumtazama mwanadamu, amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Wacha nikwambie mpendwa, kama unategemea serikali ikusaidie, wewe umelaaniwa. Kama unategemea mwanadamu akusaidie, umelaaniwa. Tegemee Mungu aliye hai, huyo ndiye aliye na uwezo wa kukusaidia. Mwanadamu hana uwezo, serikali haina uwezo, vitu vya dunia havina uwezo. Aliye na uwezo ni Mungu. Ukimtegemea atakuinua na atakuvusha mahali ambapo unataka kuvuka, na hapo ndipo utaweza kuona mkono wa Mungu. Ndio maana mara nyingi huwa tunaomba tunasema, Bwana nishike mkono. Maana Bwana akikushika mkono utatembea salama katika dunia. Na ndio maana hii dunia mpendwa, Biblia inasema Mungu asipokuwa upande wako utazama. Wacha nikwambie ukweli, hata mwaka mpya uje hata usije, ukiwa hauna Mungu utazama. Hata uje mwaka mzuri namna gani, hata uchague nani, hata uwe na serikali gani, ukimkosa Yesu katika maisha yako utazama. Wacha nikwambie ukweli mpendwa, hata uwe na pesa mfukoni mpendwa, watu wangapi wana mapesa yao lakini bado wamezama? Wengi mno. Pesa bila Yesu, pesa bila Mungu Haiwezi kukusaidia. Enda angalia madaktari wengi, madaktari unapata daktari kweli uko sawa kabisa, alisoma akahitimu, anatibu watu, anaokoa maisha, lakini yeye katika maisha yake unapata kweli wakati mwingine hata ako na stress, na yeye anatibu watu, anaonekana kama ni mtu ambaye hayuko sawa, na yeye amesoma, amekaa vizuri, unamuona kama yeye ndio heri, lakini ukiangalia maisha yake hautakosa kuona kasoro. Aliye na uwezo wa kunyoosha maisha yako anaitwa Bwana Yesu, Mungu aliye hai. Huyo ndiye aliye perfect na anaweza akasimamisha maisha yako vizuri. Ndio maana nimekuletea habari njema mpendwa, maisha yako ujue ya kwamba yapeane mikononi mwa Yesu ili Yesu aongoze maisha yako, maana hapo ndipo palipo maisha mema. Hii dunia pandashuka yake itakuzamisha mpendwa. Hii dunia haina mchezo. Hii dunia haina huruma. Hii ardhi unaona imewameza wengi. Hii ardhi imemeza watu wengi mpendwa, matajiri kwa maskini, wasomi wanamezwa na dunia. Kwa nini? Usipomtambua Mwokozi. Wacha nikwambie mpendwa, utazama. Unaweza ukaniuliza, mhubiri, kwani mtu aliyeokoka hafi? Anakufa ndio, lakini Biblia inasema ukimwamini Yesu ujapokufa utaishi. That is what the Bible says. You live again. Lakini ukikataa hautaishi tena. Kwa sababu gani? Kuna maisha baada ya kifo. There is life after death. Maisha baada ya kifo mpendwa. Maisha sio hii peke yake. Hii maisha tunakaa hapa duniani ili tuyaandae maisha ya baadaye. Lazima uandae maisha ya baadaye, maana ukifa kuna maisha baadaye hapo. Maisha haishii hapo kwenye kifo, hapana. Kuna maisha baada ya kifo. Ndio maana Yesu akafa na akafufuka. Sasa amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, na sisi tunamgoja Yesu arudi mara ya pili, maana alituahidia, maana alipaa akapokelewa na mawingu. Malaika waliokuwa pamoja naye wakasema ya kwamba hivi tumemuona Yesu akipaa akienda mbinguni, atarudi hivyo hivyo katika dunia. Tunatarajia ujio wa pili wa Yesu, na Biblia inasema wakati Yesu atakaporudi mara ya pili hata ikanyaga hii dunia. Biblia inasema atasimama pale mawinguni, na wakati atasimama pale mawinguni, Biblia inasema atawatuma malaika kwenye pembe nne za dunia. Yesu atashuka na kitabu maalum kinaitwa kitabu cha uzima, ambacho ni kitabu wale wote ambao wamemwamini Yesu wameandikwa ndani kwenye hicho kitabu. Kuna kitabu ambacho Mungu huwa anaandika. Ole wako kama hauko kwenye hicho kitabu, ole wako. Maana Biblia inasema wale wote ambao hawatapatikana hawapo kwenye hicho kitabu, itakuwa kilio na kusaga meno. Hii dunia itakunjwa kama karatasi. Hii dunia hii unaifurahia hii dunia sana, kwa sababu unatia mapeni kwenye mfuko, unaona umefika. Lakini hii dunia ina mwisho wake, ina mwisho wake hii dunia. Unaifanyia biashara unapata pesa, sawa. Unanunua gari unatembeza juu yake unapata raha, sawa. Lakini dunia ina mwisho wake, hautakaa hapa milele. Hata wengi walikuwa nayo gari, wengi walikuwa na mapesa kuliko wewe, wengi walikuwa na mali zao, lakini wamezikwa.
Dunia ina mwisho. Kwa hivyo usije ukafikiri umefika, haujafika mpaka umjue Yesu. Hapa ndipo utakuwa umefika. Ndio majina yako yaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Yakishaandikwa pale, hapo ndipo utajua sawa, hata nikikaa hii dunia nifurahie, nikifa nitaishi tena. Hivyo ndivyo ilivyo maisha ya dunia mpendwa, ina mwisho wake. Kwa hivyo lazima uchunge unapokaa hapa duniani. Jitambue, jiulize, maisha yangu hii mwaka nimekaa namna gani? Analyze your own life. Jirudie, ujiulize, hii mwaka tangu Januari sasa mwaka unaenda kuisha, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu na Mungu imekuwaje? Jiulize mpendwa. Wengi wamekuwa wakienda kanisani kila Jumapili, lakini angalia maisha yako ya kiroho kama inampendeza Mungu. Je, maisha yako inampendeza Mungu? Jiulize mpendwa, angalia maisha yako vile unaangalia maendeleo yako katika maisha yako. Maana watu wengi wanaangalia maendeleo, wanasema mwaka hii hata sijajenga hata nyumba, mwaka hii sijanunua hata nguo, mwaka hii. Vile unaangalia maendeleo yako ya maisha, angalia na maisha yako pia ya rohoni, uangalie uhusiano wako na Mungu kama umekuwa sawa huo mwaka unaisha. Sio kuangalia maendeleo peke yake, kwa sababu ulinunua gari, ukanunua vitu, ukajenga nyumba, ukasema nimekuwa successful, lakini maisha yako ya kiroho ya Mungu yakoje? Jiulize mpendwa, jiulize. Jiulize uhusiano wako na Mungu umekuwa namna gani? Kama haujakuwa sawa, imarisha uhusiano wako, maana mwisho wake itakuwa maisha yako ya uhusiano wako na Mungu ndio itakayokusaidia, sio mali ya dunia. Watu wanakufa wanaacha hizi manyumba, watu wanakufa wanaacha magari, watu wanakufa wanaacha wake na watoto na wanawake warembo katika dunia. Lakini ukikaa ndani ya Yesu, hata ukifa Yesu hatakuacha, maana atakupeleka mpaka mbinguni uishi maisha ya pili ambayo ni maisha baada ya kifo. Hivyo ilivyo mpendwa, na hicho ndicho kitu cha maana. Angalia maisha yako yakoje wakati mwaka unakuja kufika ukingoni. Usiangalie tu maendeleo peke yake ukasema leo ninanunua hii, nilinunua hii, nilinunua hii, naona nimefaulu sana, huo mwaka unaisha. Usiangalie hiyo peke yake, angalia hata na uhusiano wako na Mungu, kama umezorota ama uko sawa. Kama unakwendaga kanisani kila Jumapili na maisha yako ya kiroho haibadiliki, jiulize kwa nini na mwaka umeisha. Jiulize kwa nini mpendwa, mimi nimekuwa nikienda kanisani kila Jumapili, lakini sioni maendeleo katika maisha yangu ya rohoni, bado magonjwa inaniandama. Na unakwenda kanisani kila Jumapili, mbona magonjwa ya kuandame na wewe kila Jumapili uko kanisani? Na Mungu anasema ukiniamini mimi nitakuondolea magonjwa. Mbona magonjwa inakuandama na huku unakwenda kanisani kila Jumapili? Angalia uhusiano wako na Mungu. Angalia maumivu ulio nayo ya maisha. Labda ulikuwa na mke mwaka ukianza, saa hii mumeachana. Jiulize imekuwaje? Maana nilitangulia kukuambia pesa unaweza ukanunulia nyumba nzuri, pesa unaweza ukanunulia kiwanja kizuri, pesa unaweza ukanunulia kitanda na godoro nzuri, lakini haiwezi tengeneza ndoa iliyovunjika. Pesa haiwezi. Sasa uhusiano wako na Mungu ndio utatengeneza ndoa yako. Angalia, analyze maisha yako mpendwa. Jiulize, mwanzo wa mwaka huu maisha yangu yalikuwaje? Saa hii yakoje? Familia yangu iko salama ama haiko salama? Jiulize mpendwa. Analyze maisha yako ya kiroho mpendwa. Usiangalie tu maisha ya dunia ukisema nilijenga, nilinunua, nilifanya.
Wachana na hiyo, angalia uhusiano wako na Mungu ukoje sasa hivi. Unajua watu wengi Disemba ikifika ndio wanakuwa narudi nyuma kabisa, narudi nyuma, hawakumbuki imani tena. Huo ndio wakati wa kufurahia maisha. Maana watu wengi wakienda kufurahia maisha hamkumbuki Mungu wala hawakumbuki kama ameokoka. Januari ndio uokovu unarudi. Unasema hii ni kunafurahia, ni kusherekea, wacha hata tukunywa kidogo. Na wewe ni Mkristo unayekunywa kidogo. Badala ya kuambia watu waache, wewe ndio wa kwanza kuoja. Pendo, utaangamia. Ukishaacha kitu umeacha. Ndio maana ninakwambia mpendwa, angalia uhusiano wako na Mungu ukoje. Na kama hauko sawa, mwahidi Mungu mwaka ujao. Wacha nikwambie mpendwa, uimarishe uhusiano wako na Mungu. Na hapo ndipo maisha yako itaweza kusimama vizuri. Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Na hapo ndipo ndoa yako itasimama, hapo ndipo biashara yako itasimama vizuri, na hapo ndipo mambo yako itakuwa sawa. Hiyo ndio njia peke yake ya kupona, hakuna njia nyingine. Maana tumekuwa sana watu wa kuangalia maendeleo ya dunia. Tumekuwa sana kuangalia mambo ya dunia, ya manyumba na magari na mabiashara. Hapo ndipo huwa tu tunaona maendeleo ya Mungu. Lakini ukiangaliwa maisha yako ya rohoni, mpendwa, watu wanashangaa. Ndio maana Mungu anasema usiwe msikilizaji tu wa neno, bali kuwa mtendaji wa neno la Mungu. Practice the word of God. Usiwe tu kusikiliza neno peke yake, bali lifanyishe kazi. Likisema acha, acha. Likisema fanya, fanya. Usiwe tu unasikia tu, bali fanya vile neno linasema. Hapo ndipo utapata mafanikio katika maisha. Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Ukiwa wewe ni msikilizaji tu wa neno la Mungu na wewe huchukui hatua, hiyo neno umesikia ulifanyisha kazi, wacha nikwambie maisha yako itabaki vile vile. Haiwezi badilika. Haiwezi kubadilika. Kama wewe ni msikilizaji peke yake, wala haufanyishi kazi lile neno unalolisikia. Ndio maana mimi napenda wasikilizaji wangu watende neno la Mungu ili Mungu apate kuwabariki. Unajua katika dunia hii mpendwa, kuna mafanikio mengi, lakini unaweza ukafanikiwa ukiwa ndani ya Yesu na unaweza ukafanikiwa ukiwa nje ya Yesu. Unaweza ukafanikiwa ukiwa ndani ya Yesu Kristo na unaweza ukafanikiwa ukiwa nje ya Yesu Kristo. Unaweza. Na ukifanikiwa ukiwa nje ya Yesu, hiyo sio baraka. Baraka ni wakati unapopata vitu ama unapofanikiwa ukiwa ndani ya Kristo. Hapo ndipo unapofanikiwa, hapo ndipo unapobarikiwa. Na hapo ndipo hata ukipewa vitu hazitafuatwa na huzuni. Kuna watu wakipata utajiri ndio huzuni imeingia katika maisha yao. Wakati huo ndio ndoa yake inapata misukasuko, inayumba mpaka mwisho unapata mke ametoroka ameenda. Maisha ya dunia isipoongozwa na Bwana itakuhangaisha maisha. Wacha nikwambie mpendwa, utahangaika. Na ndio maana watu wengi wanahangaika usiku na mchana. Kwa nini uhangaike katika maisha haya mpendwa, na ili hali Mungu alitoa mwanawe ili apate kukuongoa na mahangaiko ya dunia? Ndio maana Biblia inasema Hakuna wokovu kwa mwingine ila kwa Yesu peke yake. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, angalia sana usije ukamkosa huyu Yesu, ili Bwana apate kukuokoa na kukutendea mema, na hapo ndipo maisha yako itaweza kusimama vizuri. Na wacha nikwambie mpendwa, katika maisha ya mwanadamu, wacha nikwambie mpendwa, maisha ya mwanadamu inamhitaji Bwana Yesu ili naye Mungu apate kukutendea mema. Haleluya! Wacha nikwambie mpendwa, maisha ya mwanadamu, wacha nikwambie mpendwa, usipopata Bwana Yesu, maisha yako itapata shida na matatizo. Ndio maana nikakusomea mahali katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Nikakwambia hakuna jina jingine wanadamu waliopewa ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo isipokuwa tu kwa jina la Yesu. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wako Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru kwa ajili ya mambo yote ambayo umetufanyia Bwana Yesu. Bwana, yote uliotutendea Bwana, nakushukuru kwayo. Hilo neno ulilonena kupitia kinywa changu liweke Baba katika mioyo ya watu wako, ili Bwana Yesu lipate kuwasaidia katika maisha yao, ili maisha yao ikapata kusimama vizuri, na hapo ndipo wataweza kukuona wewe Mungu. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen.